Asifiwe Yesu. Tumpe Yesu salamu nzuri. Nashukuru Mungu kuwaona mara nyingine. Tumekuwa hapa kwa ibada ya Jumapili iliyopita na tena tumekuwa tena mara nyingine. Nashukuru Mungu kuwaona wageni wote, karibu sana katika jina la Yesu. Hii ni nyumba ya Mungu, ilijengwa kwa sababu ya kuabudu Mungu. Ilijengwa ni mwanadamu aje kumwabudu Mungu, aje kuinua Mungu, Mungu awe Mungu wake. Ni hapa aje kumpa sifa Mungu, na haja ya moyo wake ni hapa. Kwa hivyo hii building ilijengwa kwa sababu ya kuabudu. Vile unavyoona imejengwa, ilijengwa kwa sababu ya kuja kuabudu. Iliwekwa msingi kwa sababu ya watu kuabudu Mungu. Kwa hivyo unafaa uje kuabudu Mungu katika nyumba hii, katika madhabahu hii, na umebarikiwa wewe ambao unakuja kuabudu Mungu hapa, na nasema mbarikiwe sana na Mungu akuinue kwa njia yeyote. Ubarikiwe kwa chakula, ubarikiwe kwa shamba lako, ubarikiwe kwa biashara yako, hata kwa maono yako unataka kufanya, ubarikiwe na yatimie katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu umekuwa mbarikiwa wakati unakuja kuabudu katika madhabahu hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimesema karibuni wageni wote hapa, tunaabudu Mungu, tumekaribishwa kwa ibada ya Mungu. Tunahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu iletayo uzima katika maisha ya binadamu, iletaye kumjua Mungu na kumwishia Mungu, na tunamngoja Yesu arudi mara ya pili, maana alikuwa hapa duniani na akaenda kutuandalia makao, na akasema ikisha kamilika nakuja kuwachukua tena, ili nilipo mimi na nyinyi muwepo. Yaani tutakuwa na Kristo Yesu milele na milele, mahali atakuwa na sisi tutakuwa hapo. Yaani kumaanisha mwisho si hapa, kuna mahali pengine tunaenda, kuna mahali pengine tunatarajia kuingia katika uzima wa milele na kukaa na Kristo Yesu na Mungu mbinguni, na tutakaa milele na milele. Kwa hivyo hii ni safari. Haleluya! Madhabahu hii inakuunganisha na Mungu, inakuunganisha na Kristo Yesu ambaye tunangoja arudi tena mara ya pili. Ni madhabahu hii inakuunganisha. Kwa hivyo unapokuja katika madhabahu, ujue kwamba unaunganika na ile madhabahu ya mbinguni ambaye Kristo yuko mbinguni. Haleluya. Neno la Bwana linasema, tunajifunza katika kitabu cha Mwanzo kwa sababu ya wakati. Naona nina dakika 30 peke yake, so sina wakati kwa Mwanzo. Nafundisha kidogo tu kwa sababu saa imeenda. Tutasoma Mwanzo 3 mstari wa 9.
Mwanzo 3 mstari wa 9.
Tusome mstari wa 9 mpaka 13.
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, "Uko wapi?" Akasema, "Nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha." Akasema, "Ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?" Adamu akasema, "Huyo mwanamke uliyenipa Ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Amen.
Soma mstari wa 20 mpaka 24.
Mwanzo 3:20. Adamu akamwambia mkewe, jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala, akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki na wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Amen.
Tumpe Yesu sifa. Neno la Mungu linasema, ni nani aliyekuambia wewe u uchi? Ni nani aliyekuambia wewe hauna nguo? Hiyo ni sauti ya Mungu alimwambia Adamu na Hawa. Akamwambia, ni nani alikwambia wewe ni uchi? Kwa sababu walijikuta ya kwamba hawana nguo, macho yao ilifunguka, wakawa na macho ya mwili, kwa sababu mbeleni kabla hawajakula lile tunda hawakuwa na macho ya mwili, alikuwa na macho ya rohoni, kwa sababu dhambi haikuwa. Wakati alipovunja amri ya Mungu kwamba msile matunda ya mti wa uzima, sasa walipovunja ile macho ya ndani ikaondoka, akawa na macho ya hii kama yetu sasa. Nipunguzie microphone. Akawa na macho hii yetu sasa, akaona ya kwamba kumbe hatuna nguo, akaona ya kwamba kumbe sisi ni uchi, sisi hatuna mavazi. Haleluya! Lakini mbeleni waliishi wakijua wako na nguo, wakuona ya kwamba wako na nguo, kwa sababu walikuwa na macho nyingine ambaye si ya mwili. Walipotenda dhambi, wakaona na macho si ya hapa, wakaona kumbe hatuna nguo, wakajificha, wakaingia kwa kichaka. Maandiko yanasema waliposikia Mungu anatembea katika bustani la Eden, wakasikia Mungu na sauti ya Mungu inatembea, ameshuka akatembea, akamwambia Adamu, wewe yuko wapi? Akasema, nimeogopa sana Bwana, kwa sababu niliposikia sauti yako nikaogopa, nikaenda kujificha. Naye Mungu akasema ya kwamba ni nani amekwambia huna nguo? Wewe uchi, umekula matunda niliyokuambia usile ya matunda ya mti wa uzima. Tunaongea habari ya miti ya uzima, sio miti yeyote, ni miti ya uzima, yaani ni miti iliyo hai, ni mti ambaye ina uzima ndani yake. Yesu akasema ya kwamba katika Yohana 15, mimi ni mti wa mzabibu na Baba yangu ni mkulima, na kila tawi lizaalo nitalizidi kulizalisha, na lisipozaa nitalikata na kutupa nje na kuteketezwa na watu. Mimi ni mti wa mzabibu. Sasa hapa kuna mzabibu, mti wa mzabibu Yesu, na kuna mti wa uzima ambaye Yesu Kristo. Katika Mwanzo aliposikia sauti yake Mungu akitembea katika bustani, akaona ya kwamba, akaona haya, akajificha, akasikia kwamba amehukumika. Sijui ni dhambi gani umetenda unahukumika mbele za Mungu. Ukitenda dhambi unasikia kuhukumika, hata kwenda mbele za Mungu hauwezi kwenda mbele za Mungu, lazima ujifiche kwa sababu unahukumika kwa dhambi uliyotenda jana usiku.
Ile dhambi uliyotukana mtu jana, uliyotenda usiku, uliyejificha, unahukumika mbele za Mungu ili wewe Mungu asikuone. Hata saa hii hapa, kama ulitenda dhambi na kufanya mambo ambayo ni maovu, lazima uhukumu. Unajificha, una huzuni, unajifichia Mungu. Lakini kuna nafasi tena ya mara ya pili, second chance. Mungu anakupatia nafasi ya pili, second chance, anakuvalisha tena mavazi ili uchi wako. Wakati unapo umeanguka katika dhambi na kujificha na kujifunika matawi ili usionekane ya kwamba ulitenda dhambi, maana ulitenda dhambi ukijificha, nawe utakaposikia sauti ya Mungu unasikia kwamba umehukumika, uko guilt, you are guilt kwa sababu ya dhambi ambayo umetenda, kwa sababu ya matukano ambayo ulitukana, kwa sababu ulidhulumu mtu. Unaposikia injili ikihubiriwa, unasikia wewe umehukumika katika roho yako, kwa sababu unajificha, unajiona kwamba wewe ni uchi, hauna nguo mbele za Mungu. Utakaposikia sauti ya Mungu na kurudi tena katika nyumba ya Mungu, Mungu atakuvalisha tena mavazi ambayo ina utukufu, ambayo ni mavazi yenye kibali machoni pa Mungu. Yeye mwenyewe atakuvalisha, hautakuwa uchi tena. Maandiko yanasema katika mstari wa 20 kwamba Mungu akatengeneza mavazi tena ya ngozi, akavalisha Adamu na Hawa, akavalisha, akafunika ile uchi wako, akafunika uchi wake, akafunika uchi wao, wakawa tena wakatokea mbele ya watu na wakaanza kuendelea, kwa sababu ile aibu hawana tena, ile aibu imefunikwa na Mungu, ile aibu haionekani tena, hawajifichi tena mbele za Mungu, kwa sababu wamevalisha mavazi tena na Mungu. Nataka umwambie Mungu leo, nivalishe mavazi tena asiyo na aibu, nivalishe mavazi yenye utukufu, nivalishe mavazi ambayo Bwana ina utukufu mbele ya watu, nivalishe mavazi ambayo ina utukufu wako, ina nguvu zako. Nikitembea kuna mavazi nimevaa, ninaonekana ya kwamba mimi ni mtu wa Mungu. Sijui kama kuna mtu anaelewa kwa kiroho. Sijui kama kuna mtu ana ufunuo kwa hili. Haleluya. Ambie Mungu nivalishe, sitaki kuwa na mtu wa aibu tena. Nataka Mungu niwe katika utukufu wako, nishonee tena mavazi. Adamu na Hawa akashonewa tena mavazi. Haleluya. Baada ya kujificha, waliposikia sauti ya Mungu, Mungu akawavalisha tena, lakini anawapa masharti. Akamwambia, wewe Adamu, kwa nini umetenda haya? Sasa Adamu akajitetea kama vile watu wanajiteteaga kotini. Ukifika kotini kwa koti ya Kenya, unakuta koti inakupatia nafasi, jitetee, umeshtakiwa, ni nafasi yako sasa, jitetee. Amesema yako. Adamu akaongea, akasema, Mungu, mimi sina shida, wewe ndio ulileta huyu mwanamke, na kama ungeleta mimi singekula matunda. Yeye amesema tukule, na nikakula kwa sababu ni mke wangu, nikakula. Akajitetea, akarusha kwa mke, naye mke akarusha kwa nani? Kwa nyoka. Unaona, akajitetea, lawama kwa mke, naye mke akasema, Mungu, sio mimi, ni nyoka amenipatia. Kwa sababu wakati huo nyoka alikuwa na miguu, anatembea kama mwanadamu. Nyoka hakuwa anatembea kwa chini vile mnajua. Nyoka alikuwa ana miguu na kutembea kama mtu. Ilikuwa ni kiumbe, sura kama binadamu, sura ni kama ya nyoka, lakini ilikuwa ni nyoka, kwa sababu yule nyoka mkuu Shetani alipoteremshwa chini, alikuja akaingia ndani ya nyoka. Na ndio ukiona nyoka unaruka, hata ukiona kamba imekaa kwa kichaka kama nyoka, lazima uruke mara moja. Na ilikuwa ni kamba, kwa sababu iliwekwa adui.
Hata ukisikia usiku kuna nyoka kwa nyumba, huwezi kulala kwa hiyo nyumba. Mungu akamwambia utakuwa adui, nimeweka adui kati yako na huyu mwanamke. Sasa atakubonda kichwa na wewe atakuuma kisigino, na wewe nyoka utakuwa unakula mavumbi. Nyoka utakuwa unakula chakula ya nyoka ni mchanga, anakula mchanga. Na ukitaka kuthibitisha hii, wakati mama ako mjamzito, wengi hula udongo kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu waliongea na nyoka, walizungumza wakawa marafiki na nyoka wima. Ndio unaona ukiwa mjamzito kuna udongo unauziwa kwa sokoni, unatafuna na huwezi jua kwa nini unakula udongo, unasikia tu kula udongo. Nyoka akaambia utakula udongo. Ndio unaona mama anakulanga udongo wakati kabla ile mtoto kuzaliwa. Haleluya. Hiyo ndio kitu kiliongezewa katika mstari hii. Wewe unafikia unatafuna na unatafuna mingi, hata unashangaa akimaliza kibunda hivi kubwa amenunua, akanikisha na nunua nyingine. Hiyo udongo inaenda wapi kwa mwili? Akamwambia utakula udongo. Shetani wakazungumza na mama. Shetani huwa karibu sana na mama sana, hata mama iharibike, anakujaga kwake, anakoroga maneno, anaingia kwa mama, inakorogeka maneno, kwa sababu wanajua waliongea siku ile wakawa kitu kimoja. Anakoroga maneno, inaharibika, inaisha. Mungu akamwambia, na wewe ninakuongezea, utazaa kwa uchungu, kwa uzao wako. Wewe ukifika matani, nyinyi wa mama huko unakuwaga kuna kucheka. Nyinyi wa mama mlicheka, huko mnacheka. No. Huko ni tight, hakuna kucheka. Wasichana hawajui. Nyinyi mnajua jinsi maandiko yanasema, akasema utazaa kwa uchungu, nimekuongezea. Na wewe mwanaume, kwa sababu umesikia mambo ya mke wako, sasa hautapata vitu kwa rahisi vile nilikuweka katika shamba la Eden. Utatoa jasho mpaka siku ile unakufa, utatafuta kwa nguvu, haitakuja kwa rahisi. Ndio wanaume wanatafuta kwa nguvu, hata wanakosa. Na yeye anaambiwa leta tu, akisema hakuna, leta tu, wewe leta tu. Aliambiwa kutoka mwanzo, anaenda kutafuta na chimba chini ndio haipatikani. Chimba kwale kweli kweli. Mimi unafikiri watu wanachimba kwale hii mawe tunacheza nayo. Wewe unafikiri ni tamu? Chimba kabisa ndio apate ile pesa apeleke nyumbani. Aliambiwa utapata kwa jasho, si kwa rahisi. Kwa sababu hawakukula, yani walikula mti wa uzima. Sasa Mungu walipoanza kukula wangerudi tena, ningekuwa na wakati ningewafundisha, wangerudi tena mara ya pili, wangerudi tu kwenda kuchukua ile mti tena, wangekuwa hai mpaka sasa hivi. Haingekuwa kuna mtu amekufa hata mmoja, hakuna kifo kama wangerudi. Lakini Mungu aliweka malaika, akaweka malaika kila mahali na moto, moto pande hii, moto hapa, moto hapa, ndio wasiingie tena pale, kwa sababu wangerudi tena kuchukua ile matunda, hakuna mwanadamu angekuwa amekufa. Hatungekuwa na mazishi, hatungekuwa na makaburi, hatungekuwa na kulia tena, watu wangekuwa naishi milele. Haleluya. Yaani wangerudi tu kwa Mungu. Kwa Mungu ni ile mti wa uzima, sio mti kawaida. Ni mti aliambiwa hii mti utajua mema na mabaya. Sasa wakati alikuwa wakafunguka macho wakakuwa kama Mungu. Maandiko yanasema wakakuwa kama Mungu. Na akasema kama wangerudi kukula tena hawangekufa tena, wangefanana na Mungu ile mwanadamu. Ikawekwa moto pande hii, moto pande hii, na malaika ikalinda ile shamba. Hiyo shamba iko hapa hapa tu karibu.
Wale wanajua ramani na mamapi, nilisoma geography. Unajua mimi nimesoma sana geography, hata nikiwa shule mimi ni mtu nilisoma geography sana sana, nikajua mambo mengi kwa map ya dunia na mambo mengi. Shamba la Eden iko hapo tu karibu na wako Waarabu, katikati ya Iraq na Iran mpakani, ndio hiyo shamba ilikuwa hapo, ndio Eden ilikuwa. Sasa baada ya watu kutenda dhambi, Mungu akaichukua, aliichukua hiyo shamba mpaka mbinguni tena, kwa sababu ile ina mti wa uzima. So iliteremsha ile mti wa uzima ambaye ina uhai ndani yake, ikakuja mpaka dunia, akaitengeneza kwa bustani. Mwanadamu alipokosa akilichukuliwa tena, ikaenda huko. Sisi ndio tutapata hiyo mti wa uzima na shamba la Eden ndio tutarithi, kwa sababu tuna damu ya Yesu na tumeokolewa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo tunatarajia tena kukaa katika hiyo shamba la Eden mara nyingine kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Mti wa uzima ni nini? Akasema aliye mtakatifu awe mtakatifu sana. Yohana akaambiwa usitie kwanza muhuri kitabu hiki ambaye ina majina ya watu, kwa sababu ile muda imefika. Katika Ufunuo. Maana kwa ile mti wa uzima watu wanaingia katika kula ile mti wa uzima tena kwa mara ya pili, yaani kwa njia nyingine ama lugha nyingine ama tafsiri nyingine, ile mwanzo tunarudi tena mpaka Genesis, back to Genesis, tunarudi kabisa, tunageuka 190 degrees back to Genesis, to shamba la Eden tena katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Mahali pengine Paulo akasema katika Korintho wa pili 13 akasema ya kwamba ili shetani asiwadanganye kama vile aliwadanganya Adamu na Hawa katika shamba la Eden, akafanya wengine kuacha imani ya Kristo Yesu. Haleluya. Kwa hiyo lazima turudi katika Eden tena. You have to go back. Lazima urudi nyuma tena katika shamba lile la Eden ambayo ina uzima wa milele katika roho, si kimwili. Lazima urudi tena na uishi katika ile shamba tena mara ya pili. Haleluya. Ile ilifukuza watu kwa sababu ya damu ya Yesu, mti wa uzima. Akasema nami nikaona mti wa uzima, yeye ni Yohana. Yesu akasema ya kwamba na mimi ndio mti wa mzabibu. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Yesu anasema ya kwamba na utakapokaa kwake, naye Baba yangu ni mkulima. Simama, simama kwa jina la Yesu. Simama kwa simama katika jina la Yesu. Mstari wa 13:21, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na Hawa mavazi ya ngozi akawavika. Tarudia neno hilo. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Tumpe Yesu sadaka. Huku hapa na umejihukumu. Huku hapa umeenda umejihukumu mahali. Kuna mavazi ya ufalme wa Mungu. Simama, nataka kuhubiria nyinyi, msimame kwa sababu ninaona mnasinzia kigeni, baadhi yenu tena ninasema msimame. Simama tu. Kuna mavazi yasiyo ya kawaida. Kuna mavazi katika ulimwengu wa roho. Kuna mavazi ya Yesu Ambayo unatakiwa uvae, ambaye aibu itatoka, shida itatoka, kuteswa itatoka, kwa sababu wewe una mavazi ambaye si ya kawaida. Katika ulimwengu wa roho unatembea na mavazi mengine tofauti. Wakaishika ile mavazi ya Yesu, wakapigia kura walipomtesa Yesu kwa msalabani, wakang'ang'ana ile mavazi ya Yesu, wakapiga kura, wakachukua. Walipoangalia ile mavazi, si mavazi ya kawaida ambaye Yesu alikuwa amevaa. Wakasema hii si mavazi ya kawaida, kwa sababu hii mavazi ilikuwa ni ya mbinguni na alikuwa anatembea, si kama hii yetu ambayo tumevaa, ilikuwa ni tofauti. Mama mmoja ambaye alikuwa amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu akaenda akagusa ile mavazi ya Yesu akapona, kwa sababu haikuwa mavazi ya kawaida. Haleluya! Yesu akasema ya kwamba na siku za mwisho watu watavalishwa mavazi meupe yenye uzima. Hii ingine itabaki hapa, hii ingine Yesu akirudi saa hii, hizi mavazi zote zinabaki kwa hii kanisa, unaenda umevalishwa nyingine. Na kabla ya hiyo uanze kuvaa sasa hivi katika maisha yako kwa ndani ya roho, lazima uwe na hiyo mavazi yenye haina aibu, mavazi ambayo si makavu, mavazi yenye nguvu, mavazi yenye utukufu ya Mungu, mavazi iliyotoka mbinguni, mavazi ambayo umevalishwa na Mungu yenye talanta katika jina la Yesu. Maana unakuwa na haya mbele za Mungu ukajificha, kwa sababu kuna mambo unajua ulitenda. Hata jana wewe unajua kitu ulitenda, hata kuna dhambi wewe ulitenda jana, wewe kwa ulitukanana, ulibeba vibaya, usherati umeenda ukafanya ukajificha. Lakini wewe saa hii uko na haya mbele za Mungu kwa sababu ulitenda dhambi jana ukajificha. Roho yako inajificha kwa Mungu, toka uvalishwe nguo,